Karibu ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto, bingwa wa tiba za asili Afrika Mashariki na dunia nzima. Dr. Chikalamoto, tunaendelea na elimu zetu, elimu mbalimbali, elimu za kukuelimisha na elimu za kukufumbua wewe ili ujue njia unayopita ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo ukiendelea kunitazama mimi, kuna vitu vingi ambavyo utavijua na kuna vitu vitakavyokubadilisha kama utakuwa tayari kubadilika, kwa sababu ninachokieleza hapa na ninachokuelimisha hapa ni kipaji nilichopewa na Mwenyezi Mungu. Wewe una kipaji chako, mimi na kipaji changu. Kwa hiyo hiki ni kipaji changu nilichopewa, kwa hiyo kwa ajili ya kukuelimisha wewe. Hii dunia ni jangwa, ili ni dunia tumeshushwa wanadamu, lakini ni sehemu ya vita. Kwa hiyo vita tunapigana na nani? Tunapigana na shetani. Na shetani ni nani? Ni watu wale tunaozunguka nao. Shetani utamuona kwa sura. Shetani ni yule mtu aliyokuwa karibu yako. Shetani ni watu wanaotuzunguka. Shetani ni ndugu zetu, jamaa zetu, ni shetani, kwa sababu ni watu ambao wanatumiwa na shetani ili kuweza kutuharibia mipango yetu, ili kuweza kutuharibia maisha yetu, ili kuweza kututia maradhi katika maisha yetu. Basi siku ya leo ningependa tuendelee na elimu kama ilivyokuwa desturi yetu. Na kitu kikubwa ambacho ningependa kuwaeleza siku ya leo ni jinsi gani mtu anaweza akaota ndoto, elimu ya ndoto. Elimu ya ndoto ni elimu muhimu sana na ni elimu ambayo inatakikana mtu uelewe, na nilishawaeleza vitu vingi sana kuhusu ndoto, kwamba ndoto, unapoota ndoto inatakiwa uitafsiri ndoto, kwa sababu ndoto ni ishara inayokupa mambo yajayo, mambo yaliyopita, mambo yanayokuja. Ni kitu kinachoitwa ndoto ndicho kinachokupa ishara. Sasa unapokuwa unazitafsiri ndoto, inakuwa ni rahisi kujua kwamba jambo linalokuja baya ni lipi. Hili jambo linalonitokea kwa sasa hivi linasababishwa na nini? Ni ishara ya kitu kinachoitwa ndoto ndio kinakupa ndoto. Kwa hiyo ndoto zinakuja wapi? Ndoto zinakuja katika ulimwengu wa ndoto. Na kuna ndoto nilishaelezea, kuna ndoto zinazoletwa na malaika, kuna ndoto zinazoletwa na wachawi, na kuna ndoto zinazoletwa na mizimu. Sasa wewe utajua hii ndoto ipi inaletwa na wachawi, hii ndoto ipi inaletwa na shetani kwa kushirikiana na wachawi, ndoto ipi inaletwa na malaika kwa kushirikiana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa uvielewe. Sasa nilitaka kukielezea kitu leo kinachoitwa ndoto ya mtu anayetembea pekupeku. Ukiota unatembea pekupeku, huna viatu, hujavaa viatu, uko pekupeku, hiyo sio ishara nzuri katika maisha yako. Hiyo sio ishara nzuri, ni ishara inayokuashiria wewe unakwenda kuanguka, unakwenda kukutana na vitu vibaya, unakwenda kudhalilika. Yaani utu wako unaenda kutwezwa. Yaani ni mtu ambaye anaenda kukutana na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo ina maana tayari thamani yake imeshatoka katika mwili wake. Na hiyo thamani imetoka kwa sababu gani? Ina maana vitu kama hivi vinasababishwa na wanadamu, vinasababishwa na shetani. Kwa hiyo kuna vitu vinavyowezwa kuvitatuliwa pale utakapokujua kwamba hiki kimesababishwa na hivi, ni rahisi kukitatua. Kwa ukiota ndoto unatembea pekupeku, unatembea bila viatu, jua kwamba tayari umeshavuliwa utu wako, tayari umeshapata matatizo, unaenda kukutana na changamoto, au hizo changamoto unazokutana nazo hivi sasa ni changamoto zinazosababishwa na vitu vibaya, zinazosababishwa na vitu vile ambavyo tayari vimeshaingia katika mwili wako, vimeshaingia katika maisha yako, umeshapigwa. Kwa hiyo inatakiwa ujikwamue, uondoke. Ukiacha, ukiendelea kuishi katika maisha hayo, utaendelea kila siku kila siku kukutana na changamoto za aina mbalimbali. Kwa hiyo wale ambao mnaota ndoto ya mtu anatembea pekupeku, kuweni na tahadhari kubwa. Hii sio ndoto nzuri, hii sio ishara nzuri, ni ishara ya kwamba tayari umeshaingizwa kwenye changamoto za aina mbalimbali. Kwa hiyo ndugu zanguni, nilitaka kuwapa elimu hiyo leo na utangulizi wa haya mambo Niliyowaeleza ya kuhusu hiyo ndoto ya mtu anayetembea peku peku, nafikiri mtakuwa mmeelewa maana yake. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji mawasiliano na mimi, mnaweza kupiga namba ya 0784 9940 48. Unaweza ukanipata moja kwa moja, au kitu kikubwa, subscribe hii channel yangu ili uendelee kupata elimu mbalimbali zinazoendelea katika vipindi vyetu hivi vinavyoendelea kila siku. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.